Vya habari huwa ni vingi sana, lakini havijulikani na vinajulikana pale ambapo vinawakuta watu ambao wanahusika kwenye masuala mazima ya uburudishaji au watu maarufu. Sasa kutoka kwenye Instagram page ya dada yetu mtangazaji Diva the Boss, yeye ameshare na sisi kwenye Instagram page yake kwa kuandika kwamba jana usiku tumepata ajali mbaya sana ya gari. I was driving a bajaji katanua with a high speed in my side, almost killed me and my husband. We in deep pain and both go to the hospital treatment. Amerudia kusema pia tumeumia, sitaki waza hii experience tena, gari iko kwa hali mbaya as a Central Police. Amemalizia kwa kusema asante kwa raia waliotusaidia with a lot of love, maana I was devastated and thanks kwa mtu ambaye amemtag hapo. Leo tunaendelea na matibabu. Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana, nimeona jana. Bajaji au pikipiki wakiendelea achiwa wataendelea sababisha vifo vya wengi sana. Siwezi hata kulala, naona ile bajaji ikipanda juu ya kioo cha gari and the blood. It was scary, Mungu wangu, ila Mungu anatupenda sana. Kwa ule mzinga tumetoka wazima, ni kudra za Mwenyezi Mungu na msaada tumepata kwa mapenzi makubwa sana ya watu. Nimeposti kushukuru watu raia na watu wa kawaida kabisa ambao walitutekea na kuhakikisha kila kitu chetu kiko salama na sisi tuko salama, hatuna cha kuwalipa kabisa zaidi ya shukran za upendo wenu. Amemalizia kwa kusema of course ameshare picha ya mume wake na kuandika kwamba pole mume wangu Sheikh Abdulrazak Salum, as long as we alive means we still have a long way to go. Praying for you for a full recovery. So endelea kukaa na sisi karibu, tunaenda kama Abby1 Media on Instagram, lakini pia share, like, comment. Mimi napenda sana comment zenu kwa sababu tunataka kujua ni nini tuongeze na nini kipungue kutoka Abby1 Media. Shoboy Petit inaenda hivyo on Instagram pettie_tz. Bye bye.